Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Shebi Alawi the Golden Boy na hii ni Davistar Mata Media, na leo bwana tuko Dar es Salaam Mbande Magengeni. Tuko na kijana hapa ambaye kama ambavyo unamuona hali yake si nzuri kabisa. Kuna mkasa ambao aliupitia ambao umesababisha yeye kuwa katika hali kama ambavyo hii unaiona. Ana mkasa ambao utakupa picha fulani hivi jinsi gani binadamu walivyo katika maisha. Kwa hiyo tuko naye hapa na tunazungumza naye. Tumepata taarifa zake tukaona sio mbaya kuweza kumfata ili kuweza kutupatia yale yote ambayo yamemsibu. Yupo katika hali mbaya kama ambavyo unaona. Vipi hali mzee?
Salama kaka.
Unaendeleaje sasa hizi?
Maendeleo yangu ndo kama mnavyoyaona.
Tulipata simu tukaambiwa bwana kuna kijana huku kuna vitu alikumbana navyo ambavyo si vya kawaida. Tukaona tuje tukutembelee pia tuweze kushuhudia kwa macho, na kama ambavyo nimeona aisee, kwanza pole sana.
Nashukuru sana.
Aisee, pole sana. Mungu atakuonyesha njia na kila kitu kitakuwa sawa. Nikutoe na wasiwasi katika hilo kwanza.
Asante.
Sawa. Sasa najua hali yako sio nzuri, lakini naomba tuongee angalau kwa ufupi. Angalau kwa ufupi. Unaitwa nani kwa asiyekufahamu na vitu kama hivyo?
Kwa majina naitwa Patrick Njunwa. Natokea Bukoba, Kamachumu. Huko ndo nilipozaliwa. Wazazi wangu ndo hapo huko, lakini kwa bahati mbaya nimepoteza baba. Kwa hiyo nimebakiwa na mama tu ndo alokuwa hai, na mama yangu ni mkulima, anajishughulisha na kilimo ili tupate riziki. Na sisi kwetu tupo watatu. Katika watoto watatu mimi ndo mtoto wa kwanza, na wadogo zangu wawili, wa kike na wa kiume. Wa kiume anaonifuatia kwa sasa yupo form 2 na wa kike yupo darasa la 7.
Aisee, kwa wote mlikuwa mkiishi huko huko Bukoba?
Wote tulikuwa tukiishi huko huko.
Maisha, safari yako wewe mpaka kufika huku na kufikia mpaka kwenye matatizo kama hayo ilikuwaje?
Safari yangu mimi nilikuwa tu najishughulisha na mambo ya kilimo. Baada ya kumaliza elimu ya darasa la 7 sikufanikiwa kufaulu kwenda elimu ya juu. Basi nilikuwa natoka na mama, kwa hiyo sisi ilikuwa kilimo. Kama sio msimu wa kilimo nilikuwa nakata mkaa. Maisha yalikuwa hivyo, tukaenda, lakini ikafika stage mama alikuwa anaumwa sana. Baada ya mama kuumwa sana, alikuwa na uvimbe wa tumboni. Tulikuwa tu tunamtibu kiasili asili, maana ni familia yetu duni ambayo haina baba. Tulikuwa tu tunampa madawa madawa ya asili. Huku mimi nikilima, nilikuwa kama tegemezi, wadogo zangu wote wananiangalia mimi. Mama naye akiniangalia mimi. Basi maisha yaliendelea hivyo hivyo, japo hatupati kipato kilicho kikubwa, lakini tulikuwa tunamshukuru Mungu, maisha yanaendelea hivyo hivyo. Sasa ilifika siku moja, wakati nipo shamba nalima, nilipigiwa simu na mjomba wangu. Akaniambia, mjomba, hali ya mama yako sio nzuri na wewe kipato ni kidogo sana, kwa hiyo yeye yupo huku mjini Dar es Salaam. Akaniambia huku Dar es Salaam kuna kazi zipo mjomba, kwa hiyo kama utakuwa tayari uje huku ufanye kazi, na kazi ya huku ni nzuri, unaweza ukamtibia mama yako. Nikamwambia sawa mjomba, kama itapatikana nauli basi Mimi nitakuja tushirikiane ili mradi mama aweze kupona. Nikakubaliana na mjomba. Mjomba akasema sawa. Tukakubaliana siku ya kuenda. Baada ya kukubaliana na mjomba, ndani nilikuwa na kiakiba changu cha mazao. Nikatoka nikaenda kukiweka sokoni. Mungu akajalia, nikafanikiwa kuliuza lile zao. Nikapata nauli. Nikamwaga mama, nikamwambia mimi natoka naenda mjini kutafuta maisha. Mjomba ameniambia kuna mtu yupo kule anatafuta vijana wa kazi. Japo mama hali yake ilikuwa mbaya, lakini alikubali kwa sababu pesa ilikuwa hakuna nyumbani. Mama akaniambia sawa, wewe unatukumbuka, akaniombea na dua pale mwanae nifike salama. Basi nikaenda nikakata tiketi kwa ajili ya safari. Siku ya safari ilifika, nikawasiliana na mjomba, bwana kesho mimi ndo nakuja, sawa. Mimi nikatoka nyumbani, kesho yake nikapanda basi la Dar es Salaam. Mungu akajalia nikaingia katika jiji la Dar es Salaam. Nikafika kweli, nikakutana na mjomba, lakini mjomba mwenyewe alikuwa na chumba kimoja na mke wake. Akaniombea tu sehemu ya kulala. Nikakaa pale kwake ndani ya siku mbili. Baada ya hapo akanipeleka kwa huyo mtu anahitaji vijana kufanya kazi. Baada ya kunipeleka katika huyo jamaa, nikaonana naye, lakini kazi yenyewe huyo jamaa alikuwa ana vijana wengi sana, kama 7, na mimi nilikuwa wa 8. Anatugea tu vitu, tunakuwa tunaenda tunakopesha kama wamachinga. Yaani vyombo, chupa za chai. Nikakubaliana na hilo swala. Baada ya kunipa mzigo na mimi tukakubaliana jinsi kazi inavyoenda. Nikaona sawa.
Yaani unatembeza mitaani sasa kukopesha watu.
Natembeza mitaani kukopesha. Nikaanza kazi. Kazi ile nilikuwa sana sana na bezi sana ukanda wa Mbagala. Kufanya zile biashara za kukopesha majumbani. Kweli nilikuwa naenda mdogo mdogo huku jiji silijui. Mungu ananionyesha njia, napambana. Usiku narudi nyumbani, kazi ikawa naenda safi. Lakini tulikuwa tunalala katika chumba kimoja.
Nyie wote vijana ambao mko mkitembeza?
Vijana wote 8. Kila asubuhi kila mtu kukopesha, kila mtu na pilika pilika zake anapopajua. Nikawa nakopesha, nikapata fungu la hela nilolipwa kama ndani ya wiki 3. Ile pesa yote nikamtumia mama nyumbani.
Manzi wanafuata huko kuna nini?
Hichi kidonda hichi. Nikatuma nyumbani. Mama akanishukuru. Akazidi kuniombea dua mwanae. Nikawa naendelea kuishi hivyo hivyo. Tunapambana kwa wamama, kwa sababu sisi kazi zetu nyingi ni wamama.
Kwa sababu wao ndo wanaokopa vyombo. Tulikuwa tunaenda kwa madeni, mimi nakopesha, kwa nikienda kuchukua pesa yangu sehemu nilokopesha, nachukua nusu nusu. Mwenye 1000 na kuendelea, naandika kwenye kitabu.
Pole sana, pole.
Basi maisha ya Mungu alinijalia, nikawa nafanya kazi kwa bidii, napambana sana. Basi nimeenda nikaona sasa nina hela, inabidi sasa nitafute chumba changu mimi mwenyewe niishi. Maana tulikuwa tunalala wengi sana. Nikaongea na bosi, mimi nataka nitoke. Yule bosi alikuwa na roho nzuri, akaniambia basi sawa, kama mambo yako yashakaa safi, tafuta sehemu ya kuishi mwenyewe. Kweli nikatafuta chumba ambacho ndo hichi,
Ndo hapa.
Ndo hapa. Nikakaa huko nafanya kazi zangu zile zile. Nimeanza kulala katika boksi. Mungu akajalia kuna huku kuna huku, nikapata godoro nikatandika chini. Maisha yakaendelea.
Godoro lenyewe ndo hili?
Hapana, sio hili. Basi maisha yakaendelea hivyo hivyo, napambana huku na huku. Lakini baada ya kupambana sana, nikapigiwa simu kutoka nyumbani kwamba mama anaumwa sana, na kama ikiwezekana niende nikamuone. Nikamwambia sawa, nitakuja. Kama unavyojua kwetu mbali sana, uende na kurudi inabidi uwe na pesa nyingi sana. Nikajipa wiki moja ya kutafuta nauli. Nilivyoipata ile nauli nikaenda nyumbani Bukoba. Kufika nyumbani Bukoba, kweli nilikuta mama anaumwa sana, ambapo hata kauli hana. Mama anatamani aniambie kitu, lakini kauli haitoki. Mama kila akiniita anaishia kunishika na kusikitika, hatoi kauli yoyote. Baada ya hali kuwa vile, tukamchukua tukampeleka tena hospitali. Hospitali kumpeleka akakaa ndani ya siku mbili. Nikaenda kumuona asubuhi. Asubuhi natoka kumuona narudi nyumbani kupumzika. Nafika tu nyumbani, napigiwa simu mama amefariki.
Pole sana. Pole sana.
Basi karudi hospitali, kweli mama alikuwa amefariki.
Pole sana.
Basi tukarudi nyumbani. Maandalizi ya mazishi yakafanyika.
Mungu akajalia tukazika salama. Baada ya kuzika nikachukua wadogo zangu nikawapeleka kwa dada yangu aishi nao.
Mlizaliwa watatu. Dada huyo wa wapi yeye?
Ni dada ambaye mtoto wa mama yangu mkubwa.
Ah, sawa sawa.
Ila huduma nitakuwa natuma mimi. Nikapanda basi la Dar es Salaam nikarudi kuendelea na shughuli zangu za kimaisha. Nikaendelea na shughuli zangu za kimaisha. Lakini baada ya kurudi, siku ya kwanza tunaoingia kazini, nilienda Mbagala rangi tatu kudai madeni yangu. Kufika hapo kulikuwa na dada na mtoto mmoja. Nimefika karibu, mbona ukuwepo? Nikamwambia alinikuta majanga haya. Ah, pole, mimi asante. Nikamwambia vipi, unakuja kufuata lile deni lililobakia? Akaniambia sawa, njoo chukue. Nikamwambia wewe ingia ndani niletee. Akaingia ndani. Baada ya kuingia ndani akaniita.
Anakutia kwa ndani kwake.
Wengi sana washazoea sasa, kila anayekopesha ni Muha. Akaniita, Muha njoo. Nikaenda hadi pale kwenye mlango wake. Kufika kwenye mlango wake akaniambia ingia basi, mbona unakaa nje? Na haijawahi kutokea hicho kitu hata siku moja. Mimi nikamwambia wewe ingia ndani, nipe hela mimi niende. Haina haja ya kuingia huko, mbona kila siku hujawahi kunipa hela hivyo. Akawa ananiforce. Sasa baada ya kuniforce, mimi nikaona ni bora tu niingie nichukue kwa uharaka, maana ile chelewa chelewa pale mlangoni anaweza mtu akatukuta akahisi mambo mengine. Mimi nikaingia hadi chumbani. Kuingia chumbani, kumbe mle ndani alikuwa kashabadilisha nguo.
Amebadilisha nguo kivipi?
Tofauti na alivyokuwa nje akiwa na dela, ndani nikamkuta amevaa kanga kwenye kifua moja tu.
Hii ni nini kwanza? Mbona kama ni maji ni jasho?
Hichi ni kidonda kinatoa maji.
Huku kichwani?
Hichi kidonda bado hakijakauka. Basi mimi nilivyoingia nikamwambia nipe hiyo hela, akawa ananivuta shati. Kuvuta shati mimi sasa mpaka pale nikaona huyu anayataka mengine. Nikawa tu namwambia mimi sipo kwa ajili hiyo. Mimi ninachohitaji ni pesa, au kama huna niambie mimi niende. Lakini akabaki tu kuniita Muha huku akihangaika kunishika. Baada ya kuona vile, nikaona ni heri niondoke niache hiyo hela. Sijafika hata nje akanishika shati kwa nyuma na kunivuta. Baada ya kunivuta, nilivyomgeukia kwa ukali, hakujali ule ukali wangu, bali yeye alishusha kanga yote na kubaki mtupu. Mimi baada ya kuona vile, Nikaona hapa siwezi nikakaa, maana ni mke wa mtu. Ile nafungua mlango na yeye ananivuta. Mimi nikamgeukia na kibao. Kumgeukia na kibao nadondoka chini na mlango unafunguliwa. Anayefungua mlango kumbe alikuwa ni mumewe.
I see.
Akatukuta katika hali kama ile. Mkewe yupo mtupu kitandani kadondoka, na mimi nipo. Mumewe hajataka kuuliza, ananijia juu anaanza kunipiga. Na kabla mimi sijamwambia sina kosa, mke wake akawa anasema alitaka kunibaka.
Pole sana. Pole sana Patrick. Pole pole.
Basi yule mumewe baada ya kusikia mimi nataka kumbaka mkewe, akaniitia we kibaka,
Mwizi yani.
Mwizi. Watu wakajaa pale.
Pole.
Watu wakajaa. Baada ya watu kujaa, kila nikijaribu kujitetea sioni msaada. Na kuna jamaa akaja ana nondo akanipiga ya mbavu. Na pale ndo nilipokaa chini. Baada ya kupigwa sana, ndo akatokea wamama wa mtaa ule. Kutokea mama mtaa ule ni wananijua, ndo akaanza kunitetea, jamani, huyu Muha hayupo hivyo, hadi wale ananitetea.
Hawa wanakupiga wanajua wewe ni mwizi. Kwa wale wamama ambao wao wanakopeshaga ndio wakaja kukutetea kwamba huyu huwa ni Muha anapitisha vitu.
Vyombo. Baada ya kunitetea nikachukuliwa nikapelekwa hospitali. Kupelekwa hospitali Temeke pale. Kwa sababu kichwani nilikuwa nimepasuka.
Kwa hili umelivaa kwa sababu ya kuna vidonda humo ndani.
Kuna kidonda.
Ni kikubwa mpaka umezungusha hivi raundi yote au kote ulikuwa umepasuliwa pasuliwa?
Kidonda kikubwa sasa eneo hili hapa ile. Kuna mtu alinichana na kisu. Huku kwingine maumivu ya kupigwa, na hapa mbaya zaidi ile nondo nilopigwa Kwenye mbavu na vidonda vidonda tu vingine.
Kwenye mbavu.
Basi baada ya kwenda hospitali, wale vijana wenzangu ninaofanya nao kazi ndo walikuwa kama ndugu zangu. Kwa kama ndugu zangu wananiangalia, wao ndo walikuwa wananihudumia. Lakini nilikuwa nimeumia sana. Na pesa ilikuwa hakuna. Kwa hiyo ikanilazimu niuze vitu vya ndani nilivyokuwa nishaanza kununua. Ikiwemo godoro nikauza. Hichi ninacholalia tu nimeazima, kigodoro kilikuwa cha mtoto.
Hili hapa ndio ambalo unatumia sasa hizi.
Ndo nimepewa na mpangaji mwenzangu. Na mpaka hivi sasa kuna vidonda bado kukauka. Wadogo zangu ndo mimi tegemezi, nipo chini sasa na mwezi mmoja na wiki moja sasa.
Kwa utaratibu wa matibabu baada ya kwenda hospitali, maana naona hauna hata bandage, manake hili ni linguo ambalo umejifunga. Kwa maana bado matibabu, yani utaratibu wa matibabu kawa vipi?
Matibabu inabidi yaendelee. Ila sasa pesa ndo hakuna.
Na ni nani ambaye anakusimamia hapa? Kwa sababu ukiwa mgonjwa utakiwa ule, upate dawa, dawa unazo hapa za kutumia, na vipi kuhusu masuala ya chakula?
Chakula ananisimamia kwa kweli ni mama mpangaji mwenzangu. Huyo ndo alikuwa hadi ananilisha pale hapo mwanzo. Sasa hivi kidogo nguvu ya kula mwenyewe ninayo. Huyo ndo alikuwa ananilisha, ananifanyia kila kitu. Ndugu mtangazaji,
Matibabu nayo mpaka sasa hivi yanagharimu kama kiasi gani ili kuweza
matibabu ili mpaka nipone. Na matibabu tumeambiwa ni 3,500,000. Kwa sababu unavyoniona sinyanyuki mpaka nibebwe huu mguu aufanye kazi.
Wa kushoto.
Wa kushoto aufanye kazi.
Inaonekana walikupiga sana.
Sana. Nilipigwa sana. Nilipigwa hadi nilikuwa sijitambui na kuja tu kustuka nipo hospitali.
Na sehemu ambayo unaishi hapa, kama mazingira haya hivyo ya jinsi yalivyo hapa, bado hapa unajisimamia mwenyewe kodi na nini na nini na kila kitu kiko sawa, au issue ni nyingine ni nini?
Kodi yangu ilikuwa inaisha mwezi uliopita.
Mwezi wa kwanza.
Mwezi wa kwanza. Na kabla sijalipa ndo limenikuta ile tukio. Kwa hiyo ndani ya mwezi mzima nimekaa bure. Na ndo hivyo mwenye nyumba yake anataka pesa.
Kwa mwezi wa pili huu unadaiwa.
Kwa mwezi wa pili umeanza. Sijalipa pesa ya watu. Na hela sina. Mimi ninamshukuru tu ni huyo mama niliokaa naye. Ndo akipata hata ya uji, basi na mimi ananikumbuka kunipa uji, kiugali, maji. Yeye ndo ananisaidia. Lakini yeye mwenyewe hali yake ya kimaisha sio nzuri. Na mimi kijijini, mimi ndo msaada kwa kila kitu.
Aisee, pole sana kwanza kwa waliokukuta, lakini nikutoe hofu kwamba kuanzia sasa unaweza ukapata matibabu, kwa sababu watu wana moyo, wataweza kusaidia Watanzania, na ndio maana hata sisi tumeguswa kuweza kuja mpaka hapa. Lakini pia tunamshukuru hata huyo jirani yako ambaye pia alitupigia simu kwamba yupo mtu huko ambaye ana mkasa ambao unasikitisha. Kwa hiyo kwanza pole, lakini nikutie moyo kwamba utasaidiwa na kila kitu kitakuwa sawa. Utapata kodi, utapata matibabu, utapata chakula na ndugu zako watakaa, utapona na ndugu zako wataendelea kuwahudumia kama kawaida. Pole sana.
Nashukuru.
Vipi sasa kwa saizi umeshakula chakula?
Saizi chakula bado, kwa sababu mpaka nimngoje mama arudi. Akipika na mimi ndo nipatie.
Sawa basi, ngoja tufanye utaratibu hapa saizi, tukuletee chakula hapo kidogo ule na hata dawa za kupunguza maumivu kidogo. Hatuko vizuri, lakini tutajaribu kuangalia kinachowezekana, lakini pia na wana ambao wanatutazama pale wanaweza wakatoa kila ulichokuwa nacho kwa ajili ya kuweza kuhakikisha unakuwa sawa. Pole sana. Pole sana. Yes, kama ambavyo tumemsikia na kumtazama kijana Patrick, hayo ndiyo yaliyokuwa yamemkuta. Mkasa mzima ni kwamba kama ambavyo amezungumza, natumaini kila mtu atakuwa amemuelewa zaidi, na natumaini tuonyeshe ushirikiano kwa kila mmoja atakayeguswa kokote ambapo yeye yupo, basi tushirikiane kwa pamoja kuweza kumsaidia kijana huyu bado mdogo sana na majukumu nyuma yake, na kama hivyo ambavyo walimwengu wameweza kumfanyia. Ameumia sana maeneo ya kichwani, na huku kuna churuzika maji maji ambayo yanatoka kutokana na kidonda kile. Kwa hiyo hakuna alichokuwa amefanyiwa matibabu, ndio maana kidonda kinakuwa kama kinaoza na kuna kaharufu fulani kanatoka.
Lakini pia mguu wake na sehemu za mbavu ameweza kuumia sana, mguu hawezi kutembea. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana uhitaji kwa sasa. Kwa hiyo tuonyeshe ushirikiano kuweza kulitatua hili jambo kwa pamoja. Shukrani sana.